Usandawefestival imefanyika season mbili mpaka sasa hivi. Ilikuwa ya mwaka juzi, alafu ilikuwa na ya mwaka jana pia. Lakini sasa hivi mwaka huu 2023 tunaenda kwenye season ya tatu. Nataka uniambie safari ilivyoanzia season ya kwanza na ya pili mpaka sasa hivi, nini ambacho kipya umekipata kutokea kwenye hizi season mbili ya Usandawefestival?
Cha kwanza, tamasha la Usandawefestival limekuwa sio jambo dogo tena, limekuwa kubwa, na hata tulivyokuwa tukianza, nilipopata ile idea ilinipa changamoto sana kwenye mapokezi ya watu, kwa sababu ni kitu kigeni kwao. Unajua Usandawe kule hakuna watu ambao wamewahi kuja kufanya vitu kama hivyo, na Chemba yote, yani wilaya ya Chemba, Kondoa, hakuna watu ambao wameweza kufanya kitu kama kile. Kwa hiyo mwanzoni wakati naanza ilinipa ugumu sana kufanikiwa, kwa sababu ilikuwa unawaconvince sana watu. Lakini pale walipoona nimefanya ile season 1, basi watu ikabidi wanikimbilie na kunikumbatia, tukafanya season 2. Changamoto nazo zikawa ni chache, lakini tunaendelea kujifunza. Changamoto huwaga haziishi kwenye maisha ya mwanadamu. So tumejifunza, tunaenda msimu wa tatu mwaka huu 2023. Nadhani tutaenda kufanya kitu bora zaidi kuliko kile ambacho tulikifanya season 1 na season 2. Japo tulifanikiwa kwa ukubwa wake. Season 1 tulienda kwa kutembea tu na kuangalia baadhi ya changamoto zilizopo kule, lakini season 2 tulipeleka magodoro. Nadhani Dodoma FM, Dodoma TV walikuwepo pale, mlikuwepo mkashuhudia, mkaona vile ambavyo tulivipeleka. Tulipeleka magodoro hospitali na shule ya sekondari ya kwa Mtoro. Lakini season 3 tunataka tutanue zaidi, tutembee na vijiji vingine, tukaangalie changamoto ambazo zipo kule na kwenda kusaidia japo kwa uchache tu pale ambapo sisi tunaweza.